Hii hapa ni Live na Sky. Tulienda break kidogo kuangalia were we good, tulikuwa tunasikilizwa ama tunatazamika vizuri ama vipi? So tumerejea tena. Sasa hivi nataka tuongee issue nyingine kubwa ambayo imetokea hapa Afrika katika ulimwengu wa muziki.
Afrika.
So tupo live, hii ni Live na Sky. Kama ndo unajiunga sasa na sasa hivi tunazungumza kuhusiana na beef na ugomvi ambao umetokea kati ya Tiwa Savage pamoja na Davido. So endelea kuwa hapo kama uko interested na kutaka kujua nini ambacho kimetokea. Kila mmoja alishangaa. Kwanza tulianza kwa kuona hawajifollow, kumunfollow mwenzake.
Kila mmoja kumunfollow mwenzake kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Unajua waga ni ngumu kujua kama hiyo ni unfollow ama ni blocking.
Yes. Alert. Yeah. Lakini mi huwa naichukulia moja kwa moja ni kumunfollow mwenzako. Sasa mpaka hiyo kufikia tu ya kublock, ni hatari.
Kumunfollow. So kwa hiyo tukaja kushangaa Tiwa Savage anafungua kesi kumshtaki Davido.
Yeah.
Hebu tupe story, nini hasa kimetokea
Na naweza nikasema ni moja kati ya hatua mbaya sana. Ukiona mpaka mwanamke ameshindwa kuhold kile ambacho kimetokea mpaka kutoa ripoti moja kwa moja polisi ya kuwa ametishiwa maisha na msanii Davido.
sana mpaka kwenda mahakamani? Yeah. Ni kitu kikubwa.
So tulianza kwanza kuipata taarifa kuwa kila mmoja amemunfollow mwenzake kwenye kurasa zao za Instagram. Yani Davido, ukiingia kwa Davido, kwa watu ambao wamewafollow, mwanzo alikuwa amemfollow Tiwa Savage SM, Tiwa Savage alikuwa amemfollow Davido, lakini kila mmoja alikuwa amefuta, yani amemuondosha mwenzake kama mtu ambaye alikuwa anamfuata hapo mwanzo, na hii kutengeneza pia kiulizo kwa watu, nini ambacho kimetokea. Lakini tayari ikawa ni alert ya kuwa wawili hao ni kama hawako sawa, lakini hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa ile positivity ambayo tayari tulikuwa tumekwisha kuzoea kwa wawili hawa, yani kuona sasa wamefikia mpaka huko, kila mmoja kumunfollow mwenzake, na haijachukua hata muda kuona nini ambacho kiko behind.
Yeah.
Kwani kwenye ripoti ya polisi ambayo Tiwa Savage alitoa akidai kuwa Davido amemtishia maisha na yote yote ni kuchukizwa na ukaribu wake. Yani Tiwa Savage ana ukaribu na baby mama wa kwanza wa msanii Davido ambao kwenye mahusiano wa mwaka 2015 alimpata mtoto wa kwanza anaitwa Ahmed.
Okay.
So mtoto wa kwanza wa Davido na Sophie Momodu, huyo ndio baby mama ambaye kwa sasa kuna sintofahamu ambazo zinaendelea, yani kuna vitu haviko sawa kati ya Sophie Momodu pamoja na Davido.
Yeah. Kwa ukiwa rafiki wa adui yako na wewe mwenyewe unakuwa adui vile vile.
Yeah, sasa unajua hii hata kwenye maisha yetu huwa inatokea, unakuta nyinyi ni marafiki watatu, si ndio?
Yeah.
Alafu kuna kati ya watatu kuna marafiki wawili wanazinguana, wanakuwa na beef. So wewe unakuta bado ni hao wote ni marafiki zako. Ukionekana kuwa na upande mmoja, kuna mmoja lazima pia itamchukiza. Sasa sijaelewa ni kwa nini kwa mtoto wa kiume kuonesha kutokufurahishwa na mtoto wa kike kuwa na urafiki na mtoto wa kike.
Yeah.
Hiki ndicho ambacho Davido amekifanya kubwa sana.
Davido ameonyesha weakness, yeah? Yeah.
Yaani kitendo cha kuchukizwa na Tiwa Savage kuwa na ukaribu ama urafiki na baby mama wake ambao wana matatizo wao ni weakness kubwa sana.
Yeah.
Yaani hakupaswa tu kuionyesha. Maybe kama angechukia kwa ndani, lakini sio kuchukua mpaka hatua kama hizi, kumtishia msanii mwenzako maisha, kumwambia kwamba sijui akiwa Lagos awe makini na kumchana live kabisa kwamba ni ukaribu wake na Sophie Momodu ni kitu ambacho hakijamfurahisha. So hiki ndicho ambacho kimetokea, lakini sio hivyo tu.
Yeah.
Tiwa Savage ameweka wazi kwamba haya ni mambo ambayo yalitokea mwishoni mwa mwaka 2023. Yaani kuna video ambayo alishare kwenye Insta story yake ikimuonyesha akiwa na vibe na Sophie Momodu, na Davido ndipo akareact kwa kutafuta uongozi wa Tiwa Savage na kusema kwamba ni kitu ambacho hajakifurahia, na yeye mwenyewe aliamua kureact kwa kumfuata moja kwa moja Davido, kisha akarushiana maneno makali. So kuna chats pia ambazo alizishare, lakini mpaka kuona Tiwa Savage ameamua kumripoti Davido, hii kitu naiona kwamba imechukua phase nyingine kubwa sana, na sijui kama maybe kutokana na roho ya Davido, huwa ni mtu ambaye ni rahisi sana kusquash beef, yani anaweza kana tuseme ni short temper, eh?
Yeah.
Yani unajua kuna mtu ambaye anakuwa na hasira na unajikuta unachukua maamuzi magumu sana, lakini kwa muda unaweza ukajutia, na ni mtu ambaye huwa hana noma pale ambapo anaamua kusquash beef.
Alafu baadaye unakuja kuyajutia.
Tumekwisha kuona mambo mbalimbali yametokea na wasanii wenzake wakubwa tu, lakini mwisho wa siku tumeona positive vibe kati yao. Lakini kwa sasa tusubiri kuona ambacho kitatokea, kwa sababu umeona ka ripoti ya Tiwa Savage siku mbili zilizopita kumhusu Davido kumtishia maisha. Hii leo imetoka taarifa nyingine ya Sophie Momodu, naye pia kamripoti Davido akidai ya kuwa kuna harassment ambazo amefanyiwa na msanii huyo, amemtishia maisha, amemtishia kuondoa uhai wake, lakini pia amemtishia kwamba anaweza kuweka kwenye Hatua mbaya, yani Sophie Mahmood na watu ambao wanamzunguka moja kwa moja, licha kuwa haijafahamika sasa ni vitu gani ambavyo vimepelekea hayo yote kutokea, kwa sababu kwa mwaka 2023 mwanzoni kabisa tuliona kuwa Sophie Mahmood alisema kuwa Davido ni kama hawajibiki kwa mtoto na amekuwa yeye kama mama responsible, yani anachukua majukumu ya ubaba kwa, yani yeye ndio baba, yeye ndio mama kwa mtoto, na mtoto sasa hivi ni kama na miaka 9 kwa sababu tuko mwaka 2024, amezaliwa 2015.
Ah. Kwa hiyo kama Davido hatoi hela matumizi au nini, kama amemkaushia.
Davido yuko responsible. So yeah, naye ni mambo ambayo inaonyesha ni kama Davido alionyesha alichukia, yani kama amechafuliwa hivi, yani kwa ukubwa wake, the way ambavyo jamaa anajua kubrag magari, ufahari, afu baby mama, yeah, baby mama kuja na ile kuwa yeah.
Alafu behind the scene hausimamii show.
So hiki ndicho kitu cha mwanzo ambacho kilionyesha kabisa red light ya kuwa hakuna amani kati ya baby mama wa Davido na Davido mwenyewe.
So wajua waga kuna maisha ya kwenye mitandao ya kijamii. Kwenye sura ya Davido kimtandao ni mtu is a very peaceful guy, mtu anayependa kutoa misaada, mwenye moyo mzuri, mwenye nini. Huyo ndo Davido ambaye tunamjua sisi kwa nje, lakini ya ndani ndo hayo sasa nakuja kwamba jamaa kumbe he's a bully, kuna vitu anavifanya anamtishia, kwa sababu Davido, Tiwa Savage zaidi ya tu ya skendo ambazo ni za maisha yake binafsi, lakini ni mara chache kusikia Tiwa Savage ameingia kwenye ugomvi wa aina hiyo.
Tunamfahamu sisi, yes. Kuna vitu ambavyo pia anafanya
Yaani ni kila mmoja ameshangaa kuona kwamba Tiwa amekuwa ni mtu wa kugombana na msanii mwenzake kiasi hiki.
ugomvi, tena ugomvi mkubwa kama hivi. Yeah. Lakini wajua huenda kuna jambo kubwa sana ambalo liko behind. Maybe Davido siku akiwa tayari kulizungumza tunaweza tukashangaa.
Yeah.
Cha kwanza, mpaka kufikia hatua labda kutokuwa responsible kwa baby mama wake, maybe kuna vitu haviko sawa kati yao, labda apatiwe nafasi ya kuspend time na mtoto, au kuna vitu ambavyo haviko sawa kifamilia na ni ngumu sana yeye kama star kuweza kuviweka hadharani.
Yeah.
Lakini mpaka pia kuona amereact kwa msanii mwenzake ambao amekuwa na ushikaji wa muda mrefu sana. Unajua Davido hajaanza masuala ya kimuziki akiwa Nigeria, alikuwa state, akafunga safari kuja kuweka kambi Nigeria. Same time to Tiwa Savage alitoka state akarudi Africa, Nigeria, kujishusha na masuala ya muziki. So yani ile tuseme from the scratch, wawili hawa walikuwa wanafahamiana kutokana kwa walikuwa na share the same apartment ambayo walikuwa wanaishi, so karibu wao ni muda mrefu sana.
Wamewahi kuishi pamoja Miami, eh?
Yeah.
No, nani, Atlanta.
I mean, nasema walipokuja Africa, yani Davido alivyotoka state kuja Africa, I mean Nigeria, kuishi Nigeria, kuanza maisha ya kimuziki, ndo at the same time Tiwa Savage alikuwa anatoka state kuja kuweka kambi Nigeria kwa ajili ya yeah.
Ah, okay, Enzi za kele kele. Okay.
So ukaribu wao ni wa muda mrefu sana, yani wanafahamiana from the scratch, lakini kuja kuona maybe ilikuwa ni vitu vya kureact kutokufikia mpaka huku, lakini sasa nasema mpaka kumuona Tiwa Savage ka mripoti Davido, issue ni kubwa, yeah, sana kabisa.
Yeah, some issue ni kubwa, ina mzizi wake fulani. Naona kuna request hapa, wazee, mnataka kuuliza swali au mnataka kufanyaje? Just see request hizo nazo. Oh, rules. Najua hizi ndo moments za kufahamiana na kuwa close na watu ambao wamekuwa support. Yeah. Bara vipi mzee?
Salama ndugu yangu, habari yenu?
Safi mzee, habari za wapi?
Ah, niko Miami, Florida.
Miami, Florida.
Eh,
Uko vipi? Watu wa Chicago wanalia na baridi. Miami vipi?
mzee, yani watu wa Chicago poleni sana, lakini huko sisi ni fresh, hamna mambo ya snow, hamna nini, yani kila kitu ni shwari kabisa.
Cheki barabara hiyo mzee.
Ah,
Da, hatari sana. Tupe hiyo nani tuone mbele.
ya, naitwa Rules. Mi ni mkurugenzi wa kampuni inaitwa The Shange Groups of Company, na lakini nina deal na mambo mengi na deal pia na transportation.
Sawa.
Sasa unajua muda kama hii kuna watu wengine madriver wanakuwa wapo holiday, so inakuwa inabidi nifikishe mizigo ya watu.
Uko kwenye truck, hilo ni truck hilo eh?
Eh, ndio kabisa, ndio.
Ah, bana si mchezo. Hongera sana mzee.
Tunajaribu kutafuta maisha tu, tukija Tanzania tuishi sehemu zile kale kale. Yeah, back to the point. Samahani, nitaongea English and Swahili at the same time.
Yeah.
Unajua shida ambayo inayowatesa wasanii wetu wa Kiafrika ni nyingi sana.
Ukiingia kwenye personal interest, unakuwa unaangalia nini kilichotufikisha pale whereby Davido reacting jinsi alivyokuwa na react na Tiwa Savage kureact jinsi alivyokuwa ana react. Je, kama jinsi Giant alivyoongea hapo, kuna kitu behind, kunapaswa kuwa kuna mgogoro ambao uko behind ambao hatuujui, sababu kudeal na mababy mamas it's not easy, it's not an easy issue, unaelewa?
Yeah.
Sasa na Davido labda anakuwa anajua Tiwa akitimu kule na baby mama, so unajua na sisi wanaume, kuna wanaume ambao wanakuwa like men, sometimes we jealous, and there are some types of men who are really really jealous.
Yeah.
Na ukiona Davido kwenye ma TV, just as you said, ndio anakuwa humble, amesha cut ile face kwenye macho ya watu. Sasa when you act being like a good boy and then you have some other things ambayo uko unafanya behind the scene, inakuwa iko ngumu sana watu kufanya nini, watu kuelewa. Lakini hiyo mambo Davido ambayo ameyafanya, you can't do it here. Davido hata awe na mgogoro na mtu yoyote huku Marekani hawezi hata akafanya vile, sababu states inapaswa kuchukulia hatua.
Mm. Yeah.
Examples, wakina Young Thug, wakina nani, wote wapo ndani sababu ya mambo ambayo unaenda unafanya fanya vitu ambavyo haviko sawa, unamtishia mtu, mahakama inakuita. And when you are being called to court, whether somebody have reported, unakuja kuwekewa hata ndani ya nyumba unafungwa because they are still doing some research kuangalia what is the problem, unaelewa?
Yeah.
Lakini ni kuwaombea tu because they make a perfect friend. Ukiangalia Tiwa since the day alipoanza, hatujawahi kusikia hata fujo yoyote kutoka kwenye Mavin Records ama nini. Hatujawahi kusikia hata fujo yoyote kutoka kwenye upande wa Tiwa. I think Davido ni jealousy, jealousy ndio ambayo inajaribu kumsumbua na unfinished problem which is between him with the baby mama as well, ndo ambaye mi ninaweza nikasema hiyo.
Safi, umeongea vizuri, ameongea vizuri sana.
Yeah, sure.
Yuko mule mule. Mchango mzuri sana mzee. Asante sana bwana.
Nashukuru sana ndugu zangu, nawapenda sana na I'm a big support of you guys.
Nashukuru, nashukuru mno.
Oh, yes.
Swali kwako. Hiyo track ni ya kwako mwenyewe?
Amna, hii truck ninakodesha pia. Ninakodesha, ninalipa milioni 9 kwa wiki. Can you guys hear me?
Yeah. Yes.
Yes, ninalipa milioni 9 kwa wiki, lakini
Ay.
Za Kitanzania.
hela ambazo ninaziingiza inakuwa dhidi ya milioni 9. Nikitoa expenses na mambo mengine, angalau kunakuwa kidogo ambayo inabaki, lakini muda mwingine mi nakuwa nipo tu ofisini sababu ninajaribu kudeal, nipo ofisini, yani mi ndo nafanya nawatafutia madereva wangu mzigo, mambo kama hayo, and when they don't show up, labda wame break down ama nini, nakuwa naingia barabara kufikisha mzigo, kwa sababu tunakuwa tumeshafanya agreement.
Okay.
Sasa ndio maana huku ukija huku na haupo serious, inakuwa ngumu kidogo, ila kwa kutaka kujua mengi, nadhani after here nitawa inbox if you guys really need an interview about how things are working here, industry of trucking and blah blah blah.
Mm. Yeah. Yeah.
Inakuwa vizuri sana watu wetu
Kujua.
kuwafungua, yes, kuwafungua macho na kujua what exactly what to do.
Yeah.
Mi ni Mkongomani, bara nimeshawahi kuishi Kigoma na familia pia Mwanza, but Congo we always watch Tanzanians, so I love Tanzania.
Oh. Yeah. Yeah.
Tanzania is my second place, but I've lived in Kampala for 14 years and I'm here in the United States.
Yeah.
Najaribu shule, kazi at the same time.
So sasa hivi unaelekea wapi sasa?
Sasa hivi nimetoka Maya, naenda sehemu inaitwa Orlando. Sehemu ambayo kuna Orlando, people knows Orlando by the Disney in Orlando.
Yeah.
Ndio maana kuna sometimes the time mnakuwa Unatoa habari, like you guys mention places.
Yeah.
Now in my mind I'm like, I wish these guys have been in these places because ninakuwa nimeshafika kwenye hizo, especially wakati Giant anakuwa akiongea huko Atlanta, Georgia.
Yeah. Okay.
I'm like, oh, I wish this guy been in Atlanta, but it's all good. Maybe one day, one time.
Siku moja atakula flight hiyo aje aone hizo
Yeah, this year, man.
Eh, ninajaribu pia kuja Tanzania mwaka ujao.
places. Yeah. Okay.
Yes, najaribu kuja Tanzania kutembea, kula bata, kuangalia mazingira na kuangalia business wise because me I love making business.
Karibu sana. Yeah.
I love making money.
Yeah, man, muhimu.
So na Tanzania, yeah, sehemu bado ingaliki nyingi ya business.
Karibu sana.
Karibu sana Bwana Rules, nashukuru sana mzee kwa input zako, kikweli zimekuwa na maana sana mzee. Nice to catch up.
Yes, asante pia kwa kazi nzuri mnayoifanya because you guys are very extended. Like unajua actually just one minute.
Yeah.
Sometimes we feel bored watching this. Wacha niongee kwa Kiswahili. Kuna muda mwingine tunakuwa tunasikia yani uvivu kuangalia either kufuata local channels, local TVs, unaelewa?
Yeah. Mm.
Lakini there's something unique when you are watching Simulizi na Sauti, no?
Yeah.
There is a uniqueness in you guys, eh? Ambayo inakuwa inawacha unaweza ukakuwa uko hata na rafiki yako. Mi sometimes nakuwa nipo like when I'm driving my personal vehicle, nipo na Nigeria, sijui wa Ghanaian, na nafuata tu vitu vyangu, either it is extended Swahili music, nakuwa I don't feel ashamed because kitu kinakuwa kiko a little bit extended class, also organic, and the way you guys are presenting yourself, now it is really nice.
Yeah. Yeah.
It is really nice because I take it like a upper class, middle class, something like that.
Thank you, brother. Thank you.
Yes, keep it up na nawatakia Watanzania wote happy 2024. It's a blessing here. Giants, big up my brother. I wish to see you one day in the United States.
Shukrani sana. Thank you a lot.
All right,
Asante sana. Saluti mzee. Endelea na safari.
asante sana Bwana Sky.
Ah, pamoja.
I'm a live on my side.
Okay, thank you. Thank you. Wanaitwa na cruise matrack.
Yeah, man.
Unajua ni kwa nini nimemuuliza kwamba hiyo ana own, nishakuongea na mwingine pia. Yeye anazo yani kama nne ngapi zake yani.
Za kwake.
So huyo atakuwa ni mkongwe yani kafanya hiyo kazi muda mrefu.
Okay. Yeah.
Alafu sasa just imagine amekwambia kwamba track yeye anarekodi kwa wiki analipa milioni 9.
Milioni 9. Je, huyo jamaa ambaye anakodisha sasa amesema milioni 9 kwa wiki, yes.
Milioni 7 9. Milioni 9. So yule sasa mwenye hizo tracks hizo labda anazo 50 nazo ngapi?
Yeah, watu wametengeneza pesa.
It's a good business, I see.
Sure.
Au sio?
Yeah.
Yeah. So kama kuna mtu mwingine anataka ku request na aweze kupiga naye story kama ambavyo tumepiga na mwanetu hapa, huyu ni nani? Okay. Let's see. Just to catch up na wanetu na nini, kwa sababu hatupati muda wa kuongea nanyi, au sio?
Tupate muda kama huu jamani.
Na actually hili ndo lengo sana la hizi live na Sky, ili tuweze ku catch up, kupiga story mbili tatu, au sio? Kwa hiyo kama unataka kuongea fanya hivyo. Hello,
Hello.
mambo vipi mzee?
Poa kaka, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Woo, mi sijambo sana. Sijambo, yani mimi mzima sana.
Mbona kama uko site?
Yes, nipo site, nipo na ana washikaji na nini.
Pande zipi hizo mwanangu?
Mi nipo Kigoma.
Wow,
Yo.
Ah, okay.
that's nice.
Kwa wewe ni mjenzi au ni fundi umeme?
Ah, hapana. Mimi ni mtangazaji pia.
Ah, mzee unaswaga.
Ambaye tuna segment yetu ambayo tunaita tupo site ndio tunavaa.
Ah, inaitwa mko site. Ah, kwa hiyo mzee unapiga kabisa kama nani, hatari sana.
Yeah. What?
Noma sana. Mko site.
Thank you so much bro.
Mzee kapiga hiyo nani. Kwa hiyo show inaanza saa ngapi?
Tumemaliza hata hivyo, tumemaliza.
Radio gani upo?
Oh, sio radio, ni TV online.
Oh, that's nice.
Ah, inaitwaje?
Kasako TV.
Okay.
Bana, mbona mna ofisi kubwa mnatuzidi hata sisi?
Eh,
Nyie mna balaa nyie.
Sawa, hongereni bwana.
hapana bro, you know what? For me, let me say this kwamba umeniinspire sana brother, yani nimejifunza vitu vingi sana kutoka kwako tangu kipindi hicho Radio Free Africa.
Yeah.
Muda sana nimeweza kufuatilia muda sana, nimejifunza many things kutoka kwako, vitu vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Mbona nasikia sauti ya watoto hapo?
Yo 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 yo, watoto twende nje tafadhali.
No.
Sawa.
Hapana, sio shida. Yaani it's not a problem kabisa.
Sio leo kujua mbona kuna mtoto nini.
Ah, no, by the way, wanapiga kelele hata hivyo.
Au madogo wako nini au?
Yes, kuna muda wanakuja studio na nini, tunapiga vistori viwili vitatu hivi.
Ah, kwa hiyo hii ni kampuni yako online yako hiyo.
Yes.
Ah, hongera mzee.
Hongera sana.
Asante.
Ina muda gani?
I think tulianza mwezi wa pili, mwezi wa sita, yes.
Mwaka jana.
Yes.
Na unafanya content gani zaidi?
Za kawaida tu hizi tunakutana na watu loko ambao tunafanya vi interview tofauti tofauti. By the way, nimewahi kukutana na brother Chris Flavor, Dar es Salaam.
Wapi? Ah, okay. Kwenye mishe gani liko?
Alafu Chris ni kaka yangu.
Kivipi?
Ah, tulikutanishwa na mama yangu ndo aliyetukutanisha.
Ah, okay. Interesting.
Yeah, sure.
Kumbe ni nani uko mmoja ukoo wa nani?
Familia ni kubwa.
Chris Kilumule.
Yes, something like that.
Kilumile.
Yes.
Ah, ibana safi sana ndugu yangu. Kwa hiyo huko mpinzani wako nani sasa Kigoma pale?
Ah, kuna huyu jamaa I think pia na wewe umewahi kumzungumzia nani huyo hapa Alobo Vibe, Alobo Vibe.
Ah, okay.
Yes, huyo ambaye alimtoa udogo founder.
Yeah, ah, jamaa ana media pia kumbe.
Okay.
Yes.
Ah, okay. Mna beef ama mna washikaji?
Ah, no, si hatuna beef kabisa. Yani ni washikaji by the way, pia amepita kwangu yule. Amepita kwangu.
Okay.
Ah.
Yeah. Kwa hiyo hatuna beef lolote.
Ni ushindani tu, si ndio?
Ah, kwa hiyo ni kijana wako?
Something like that.
Ah, okay. Sasa watu ambao wanakusikiliza kwa mara ya kwanza hapa, jinadi mzee, ili wa subscribe, wa follow page na nini.
Yes. Thank you. My name is official Breakan _255. Yes, anafanya Kasako TV. Subscribe YouTube pia tumeanza tuna muda mfupi lakini tunajaribu kushukuru kwamba watu wametupokea vizuri kwa kuanzia huku Kigoma. By the way tuna mafans wengi upande wa kule overseas Marekani, which is good.
Okay.
Pia tunashukuru kwa support ambayo tunapata. Tunatamani kuwa na watu wapya every day, tunatamani kukutana na watu wapya pia. Tunaomba subscribe pia, mimi anaweza kanifollow, natumia jina langu hilo hilo official Roykan_255.
Ni channel ina subscribers wangapi sasa hivi?
Tuna subscribers 3,000.
Okay.
Oh, nice.
Yeah.
Hongera sana.
Na safari ya 10,000 sasa hii, road to 10K.
Yeah.
Yes, something like that. Yani tunashukuru sana kama tutafika hapo yani issue target sio kufika 10,000, target angalau tufike hata mlipofika nyinyi.
Tafika. Ah, yeah, inawezekana, si wenyewe tulianza hivyo hivyo
Yeah. Keep
Yeah, kweli.
yeah, keep going mzee. Mzee, pamoja sana, tumefurahi ku catch up na wewe ndugu yetu.
Asante sana bro. Keep going man.
All the best, endelea kupiga kazi.
Thank you so much.
Pamoja sana mzee.
Mtampa hi Chris.
Yeah. Ataiona pia hii. Yeah, man, yeah, man.
Okay.
Au labda hata akuta anaangalia sasa hivi mwanetu.
yeah.
Eh, naye anatuangalia. Mbona haja comment
Inawezekana labda ametune na anatazama hapo.
au yuko busy kiasi kwamba haja comment chochote hapo.
No, angekuwa hapa ungekuja kumsalimia ingekuwa poa sana.
Yeah, ungemsikia. Yeah,
Yeah,
Lakini I think ana mishe zingine.
yeah, kweli.
Saluti mzee.
Thank you so much bro.
Pamoja sana, pamoja sana.
Okay.
Yeah.
Yeah. Mwanetu ana vibe sana. Ingawa mwanzoni nikawa nahisi ni mgeni ki.
Ikate, ikate.
Okay.
Iondoe tu hiyo eh.
Okay.
Yeah. Mkawa nahisi kwamba yani very good yani.
Mimi pia mara kwanza nahisi yeah, that's nice.
Watu wana vibe sana yani. It's a good vibe.
Yeah.
Okay, so tuangalie request zingine bana. Kina dada mnatuangusha. Huu sio mwanamichezo kweli, maana picha tu inaonekana huyu jamaa mtu wa sports.
Ah, anaonekana tayari mwanamichezo. Ukiona mtu kaweka tu DP nini, unajua utambulisho.
Yeah, sports. Yeah. Tena Arsenal, sijui Arsenal hiyo. Unajua kabisa huyu ni sportsman. Mzee,
My brother, yeah.
mambo vipi?
Shwari, ni aje ni aje?
Ai bana fresh, mambo vipi?
Ah, kama kawa bwana.
Wapi wapi?
Mwanetu nani huyu?
Mimi nafahamika kama Noma au wenyewe wanapenda kuniita Modric Noma.
Noma. Ah, uko wapi?
Nipo pande za kuna sehemu moja kunaitwa Jizani katika nchi ya Saudi Arabia.
Okay.
Ah, okay. Habari za Saudi mzee.
Habari nzuri sana, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Ni kwa muda gani upo huko?
Yeah.
Nipo sasa hivi 6 years.
Okay. Unajishughulisha na nini?
Mimi ni dereva kama mwenzangu aliotoka.
Oh, that's nice, man.
Na unaendesha matruck.
Nipo kwenye truck hapa.
Alafu naona uko kwenye gari pia eh?
Okay.
So unabeba nini? Unafanya nini kwenye unajishughulisha na kubeba nini?
Hii ni transport inabeba tu yani mizigo mizigo ya nini ya warehouse, makontena yanayoenda bandarini hivyo yani.
Okay.
Transport.
Bana, mimi nataka uniambie bana, nini siri ya Saudi Arabia sasa hivi toka ndo hivyo unaona Ronaldo nane, naona juzi hapa Anthony Joshua na mabondia wengine ni kama Waarabu wa Saudi Arabia hawataki mchezo bwana, wanataka kuileta dunia kule.
Wachezaji wengi.
Jamaa wana hela sana eh?
Pesa wanazo jamaa, na uzuri wake ni kwamba ukizifanyia kazi tu basi utazipata, kwa sababu wao pesa zao hapa sio za kona kona, yani hapa unafanya shughuli zako unapata hela, kama ufanye shughuli hela huwezi ukapata.
Mm. Okay.
Wamenyooka ni jamaa. Na pia hiyo unayoona wanakuja baadhi ya wachezaji mastaa wanaletwa hapa kutoka Europe huko, pia hizo mambo ya boxing nini, by the way wanataka kuandaa kombe la dunia World Cup.
Okay.
So,
Upande wa fursa zikoje?
Hiyo yaani wapo kwenye mlolongo huo. Upande wa
Sema upande wa fursa pia, kazi na utengenezaji wa pesa. Fursa za ajira huko zimekaje?
fursa za ajira zipo, lakini sasa inabidi kupitia kwa maajenti. Sio kwamba mtu anaweza kutoka nyumbani moja kwa moja aka-apply hapa, hiyo kidogo inakuwa ni ngumu, lakini ukipitia kwa agent utapata hiyo fursa.
mm. Mara yako ya mwisho kurudi Bongo ilikuwa lini?
Aise, yani hapa ndo pengine nina kama miezi 3 hivi nijapakisha.
Ah, okay. Ilikuwa ni juzi tu.
Yani ndo after miezi 3 inayokuja, yani baada ya miezi 3 inayokuja ndo natoka sasa na kuja Bongo, sababu sikuwahi kurudi.
Oh, miaka yote 6 ni huko huko.
Ya, nimechapa yote mikazo, unajua.
Oh, unamaanisha ni kwamba unafanya kazi kwa mkataba, mkataba unapoisha ndo wanakuruhusu au wewe inakuwaje?
Mkataba ukiisha unaruhusiwa kuongeza, japokuwa mkataba wa mwanzo unakuwa ni miaka 2. Baada ya miaka 2 alafu wewe mwenyewe utaamua kama unaongeza au vipi, lakini unapokuwa unaongeza baadaye unakuwa unaongeza mmoja mmoja, ila unachozingatia wao ni ule mkataba wa kwanza, lazima utapiga miwili, japokuwa kuna kampuni nyingine ukipiga mmoja unalazimishwa, bwana nenda nyumbani.
Okay.
Baadhi ya kampuni zipo, ukipiga mmoja wanakulazimisha lazima uende nyumbani na tiketi yako ipo. Lakini kampuni nyingine utaamua mwenyewe, utakaa, ukiamua kuondoka utaondoka.
Sawa sawa.
Mm. Bana mzee, noma noma, nashukuru sana mzee kwa kupiga nayo story leo.
Na mimi nashukuru sana, maana niliposikia kwamba yani hapa unaweza ukaingia na wewe ukapata kitu chochote cha kuongea, tena nashukuru sana kwa sababu kila siku huwa tunaangalia tu mara Chill na Sky, mara 360, yani hivyo hivyo yani, lakini leo tumepata bahati ya kuzungumza angalau, nafurahi sana yani.
Eh, yeah. Ndio Ndo lengo hasa la kuwa karibu na ninyi wazee. Ninyi ndio mnatuweka mjini bwana.
Kabisa kabisa.
Pamoja sana mzee.
Haya poa, haina noma brother.
Okay, kazi njema.
Msalimie mwanangu wa Arsenali bwana, mwambie bwana namsalimia sana.
Eso, eso.
Maana anakuwa anatupa matumaini, anatuambia bwana msimu huu tunachukua, tukija hapo tunadondoka, ni da noma sana yani.
Zimefika ni usijali.
Zimefika.
Poa bana bro bana, shukrani.
Pamoja mzee, pamoja sana.
Haya.
Haya haya. Very good. Mimi na enjoy sana vibe la watu wetu unajua eh.
Yeah. Maybe yes, enjoy sana kukutana na watu mbalimbali. Yes.
So hii ndio fursa ambayo hawaipati. Hebu tuone request nyingine ni kwa nani? Oh, yes ma. Yes ma atakuwa anapika sijui sasa hivi.
Kwenda kupiga.
Ah, mwanangu ana vitu vingi sawa, atakuwa garage sijui. Yes ma, vipi?
Bana poa, inakuwaje wazee?
Shwari.
Uko wapi?
Mimi nipo home naandaa content hapa kwa ajili ya wana Fuse.
Ah.
Okay.
Yes, lakini nilivyoona hii nikaingia
Hiyo ni home hiyo ukiwa nyumbani tunahitaji ni home military base fuse au ni nini?
Ni hiyo hiyo.
Ndo humo humo kuna Fuse military naiandaa, kuna mambo fulani ya Ukraine kwa sababu sijui kama watu wamejua. Unajua Ukraine walishambulia eneo la kiraia la Belgorod. Sasa Urusi kafanya kitu kimoja cha kibabe sana ambacho hakiko kwenye media.
Okay.
Alihack CCTV za Ukraine nchi nzima, akawa anaona military base zote, akawa anaona wale makontrakta wote walipo. Kama mlifuatilia juzi, mashambulio ya Mrusi yalikuwa ni makali sana na ameua viongozi wengi sana wa juu wa jeshi la Ukraine. Kwa hiyo ndio niko kwenye process ya kuandaa hiyo content kwa ajili ya wanafuse.
Wanaipata lini? Wanaipata lini hiyo?
I say inachukua muda kidogo kuchimba kwa sababu lazima uje na information ambazo zina ushahidi. Kwa hiyo nadhani mpaka wiki hii inaisha itakuwa iko tayari.
Okay.
Naona kama vile vita vya Gaza vimefanya Ukraine asahaulike, kumbe wanapigana bado.
Yes, wanapigana lakini support ile iliyokuwa kubwa kwa Ukraine imepungua, imeelekea Gaza, na Gaza nako hali ni mbaya. Kama mnafuatilia juzi kati, Israeli walisema kwamba wanapunguza baadhi ya majeshi yao kutoka kule kwa sababu ya kuwatrain zaidi. Hali on the ground ni mbaya sana, wanajamaa wanakula sana kichapo na wako kwenye harakati wanataka kuikuza. Kama mlisikia Iran, kuna watu zaidi ya 100 waliuawa na Islamic State ndo walichukua responsibility, umeona? Kwa hiyo yes, hali iko complicated. Kwa hiyo najua wana Fuse wanaisubiri kwa hamu, ndo niko nawachimbia, lakini nilivyoona hii content nimeipenda. Actually napenda at the end of the day, ukiacha kwamba sisi wote tuko sehemu moja tunafanya content pamoja, lakini mimi pia ni fani mkubwa wa SNS content na vitu kama hivi, na hii approach ya 2024 hii ya kwenda live inaifanya content kuwa very casual, mtu unajisikia raha kuiangalia kwa sababu haiko formal, haijakaa ki journalist sana, umeona eh?
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mshabiki wa kawaida unajisikia raha kuengage, kusikiliza, alafu hii fursa ya kuweza pia mtu kurequest na ukatoa mawazo yako, nadhani ni bonge moja ya idea.
Safi sana.
Shukran.
Na kuna kitu kimoja
Tunataka kuwa karibu nao zaidi mwaka huu.
kabisa, yani wanatakiwa wana SNS wajue tunafanya yote kwa ajili yao, na ndio maana tuna innovate, tunakuja na ideas, kila kitu ni kwa ajili yao, na mwaka huu tunataka tuwe karibu nao zaidi yani.
Shukran sana.
Na kitu
Umepitia comments lakini
hapana,
wanakudai no kwenye content yako wanakudai. Nimefurahi kwamba unawaandalia fuse.
kabisa yani hata siku moja sija kaona niko kimya wakadhani kwamba nimewasahau. Yani najitahidi kupita kote, kwenye Fuse Tech unapita kidogo, kwenye Fuse Military unapita kidogo, huku tumetoa mambo ya Fuse Ndinga tumetoa kidogo. Kwa hiyo unajitahidi kote, unapita pita, kila mtu apate haki yake,
Kwa hiyo kizuri kinakuja.
na vizuri vinakuja, na kama wanavyojua DJ Sma anakuja na nondo, vitu ambavyo vya uhakika, so soon vikishuka wataenjoy.
Okay.
Na kitu kingine ambacho nimenotice ni kwamba hapa naangalia hii live kwa vitu viwili, natumia laptop na natumia simu yangu.
Bana Smart. Yeah.
Nikitumia simu inakuwa ina lag, kwa maana kwamba inakuwa ina slow na kusikieni mnaongea kama ile mtu unaongea kama betri inavyoisha, lakini nikiangalia kwenye laptop haina hiyo, isipokuwa kwenye laptop inachelewa kidogo, yani nitaanza kusikia kwenye simu alafu nakuja kuanza kusikia kwenye unaona hapa hivi.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo nafanya sio unaisikia
Yeah.
Yeah. Yeah. Yeah.
kwenye laptop inachelewa kufika, lakini hailag, ila nikiangalia kwenye simu ina lag, na ndio maana several times nilishakutumia message lakini ukaniambia no, there's something wrong maybe upande wangu, na nimehakikisha, nimekuja kugundua kwamba it's true. Upande wangu ndo kwenye tatizo.
Okay.
Okay.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Lakini asante kwa kutushtua, maana ni muhimu kupata hizo feedback kama network sio nzuri, tuna change nini, muhimu sana.
Au kuna kitu hakipo sawa.
Haina noma jamani. Guys, big up sana. Naomba nitoe fursa kwa watu wengine, ila nimependa sana yani jinsi 2024 hii ya kuengage na washabiki wetu, bonge moja ya idea.
Shukrani sana.
Asante sana mzee, endelea kukorofisha hapo. Sio msosi, ni manondo ya Fuse.
Na leo nimetoka kupika kitu kimoja amazing sana, fish and chips.
Yeah.
Kwa hiyo soon na kule kwenye Power Chats tutawapigia kitu hicho.
Bana, shukran sana Sma.
Aya, poa poa.
Okay. Amazing, amazing. So Sma bana ana vipaji vingi, mojawapo ni hiyo kukorofisha msosi na nini.
Vitu vingi, yeah. Kukorofisha, yes, sure.
Kwa hiyo amesema okay, huyu jamaa hana fact za kuongea. Okay, sijui upi, maana wamepita jamaa wengi hapa. Anyways, okay. Huyu ni nani huyu? Okay. Mwanetu. Mwanetu kenda wapi tena? Kwa hiyo leo hatujapata wale watu ambao wana request alafu wanapotea.
Wanapotea.
Hapa huyu anakuwa wa kwanza kufanya hivyo.
Yeah, sure. Ngoja tuone.
Lakini wengine wote wanakuwa wamekuwa active leo, yani pale pale.
Labda alikuwa hajajiandaa.
Okay. Nasema yes mama, mapishi hayo, maandalizi ya kuendesha. Yeah. Ah, okay. Sawa sawa. Kwa hiyo umeona jinsi ambavyo watu wana vibe na nini.
Yeah. Yeah, sure.
Huyu nani? Unajua mtu akirequest alafu akashindwa kuingia ni mpaka imuondoe kwanza.
Ni muandae ya kwanza, yes.
Kwa hiyo ndio maana bado hatuwezi kupata za watu wengine kwa sababu hajaondoka.
Okay.
Hapa amesema mpaka ituambie kwamba ameshindwa kujoin.
Okay.
No, unable to join. Kwa hiyo hapo sasa maana yake I think tutapokea request ya mwisho, alafu ubaya kwamba huwaga inabaki hapo.
Sure. So hapo kuna access. Oh.
Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuigundua kwamba hii hapa ni. Anasema kuna nini umechelewa kuingia? No, tunapiga story na ninyi. Kwa hiyo tushaongea na watu mbalimbali. Kwa hiyo
Sisi tumeshaongea vitu vyetu na sasa hivi tunaongea vitu vyetu kati yetu na ninyi.
tunasikiliza sasa ninyi pia.
Yeah.
Okay. Prince Mosha. I think huyu ndo anakuwa mtu wa mwisho leo ili tuendelee pia kuandaa content zingine, au sio?
Vitu vingine, yes.
Yeah, lakini siku zote nakuwa ni vibe sana kuweza kuwa na ninyi. Hello.
Hello, Brother Sky, how are you?
Mzee, wewe ni mwana SNS nani kindakindaki wewe.
Hatari hatari, natumai umejua hilo.
Kwa sababu last time pia nilikuwa naye.
Hapa nilikuwa
Walizungumza
Inakuwaje?
yeah, hapa nilikuwa YouTube nafuatilia SnS pale kwenye TV pale. Naona notification kwenye simu.
Ai bana kweli wewe ni mtu wetu kweli kweli. Uko home ama uko hapa ofisini?
Yeah, niko ofisini. Mi ni mkurugenzi wa Tuko Live Studios, ni kampuni inayojihusisha na uandaaji wa matangazo. Kwa hiyo muda mwingi nakuwa alone, ila watu ambao wananipa company sana ni SNS. Kwa hiyo unakuta nimekaa tu ofisini nakula tu stories, nakula hivyo za SNS muda mwingi sana.
Eh?
Ndio maana anything ambayo mimi ndo yule jamaa ambaye anakutumiaga message WhatsApp anakuambia kuna habari imetokea bro, kuna hichi na hichi, kama unanikumbuka.
Ah, okay, yeah, kweli wewe mzee nimekupigia saluti. Kwa kweli ni mtu wetu kweli kweli.
Yeah.
Kwa hiyo mnaandaa matangazo ya video ama sauti?
Mimi Nafanya matangazo ya sauti. Mungu amenijalia pia ninafanya matangazo ya sauti, ninafanya matangazo ya video, ni good graphic designer. Pia najua kufanya marketing strategies. Kwa sasa nafanya kazi na chuo cha United African University of Tanzania kipo Kigamboni.
Yeah.
Lakini pia mimi ni mwanafunzi wa computer engineering and information technology, niko mwaka wa mwisho. Kuna kipindi nilikupigia simu nikakuomba kazi ya kutangaza, ukaniambia nafasi hakuna nini, nikakwambia mimi mdogo wake na Stefano Temu nini, ukaniambia tu, ukaniambia jitafute utajipata, endelea kunini.
Okay. Ah,
Yeah, so nikateki yale maneno, now here I am.
na umejipata hapo. Umejipata kwa sababu ukisema mkurugenzi maana yake hiyo si kampuni yako.
Yeah, kampuni yangu. Hapa ndo ofisini kwangu hapa, hapa ndo napokaa, pale ni sehemu ya meeting, tukiwa na Zoom meeting, yeah, huku wanakaa watu wengine na vitu kama hivyo.
Una watu wangapi hapo kwenye ofisi yako?
Mpaka sasa nina watu wanne ambao tunafanya nao kazi na pia kuna watu wengi, kuna workshop nyingine ya Kariakoo ambao watu tunafanya nao kazi kwa ajili ya printing, kwa sababu mpaka sasa hatuna huduma za hatuna printer kwa ajili ya kuprint, kwa hiyo tuna partnership, lakini pia tuna partnership na kuna ofisi iko pale Makumbusho inaitwa G Studios. Kuna baadhi ya kazi huwa tuna partner nao, tunafanya nao kazi kwa sababu kuna designer wao wako pale.
Okay.
Kwa hiyo kazi nyingi tunafanya kwa ajili ya partnership and partnership, kwa sababu na sisi ndo startup tunaanza.
I say, umeweza kuijenga hiyo ofisi mpaka ipo hapo tunavyoiona kwa muda gani?
Yeah. Kwa kweli nimechukua kama miaka miwili na nusu hivi, kwa sababu to be honest, isiwe hela zangu, nisiwe muongo, siwe hela zangu zote.
Mm.
Investors unaongea nao watu, mi najua kuongea sana na watu, kuconvince, unaongea na watu unawapanga hivyo, jamani, you can do this, we can hivyo.
Ah,
Alafu pia chuo ninachosoma ni chuo ambacho tupo so sponsored, ni chuo cha Wakorea, umeona. Kwa hiyo wanapenda vijana ambao wana fight sana, wanajituma. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo wakaona this guy anaweza akafika somewhere, kwa hiyo wakaona wanishike na mimi mkono somehow, na mimi nikaonesha efforts kuwakatisha tamaa. Here I am today.
Na mimi pia nataka nifahamu ni makampuni gani makubwa ambayo tayari umekwisha kufanya nao kazi kwenye audio and visual?
Kwa sasa nimeshafanya, ukiachana na hichi chuo cha United African University, pia nimefanya kazi na chuo cha Kampala University kwenye huduma za printing hizi brochures. Pia nimeshafanya kazi na White Dent, ya White Dent tushafanya nao kazi moja. Pia nimefanya kazi na Heche Catering, ni kampuni inayohusika na mapishi. Pia tumefanya kazi na kampuni gani nyingine nyingi ambazo tunafanya nazo ni unakuta contract labda ya mwaka ama miezi kadhaa.
yeah.
Wengine yeah, nimefanya kazi pia na Chui International Investment, kampuni iko Moshi inafanya huduma za production, kwa sababu tulikuwa tunawork nao kwa ajili ya matangazo. Pia nimefanya kazi na Kilema inaitwa Kilemakyaro Adventures iko Moshi, ni kampuni ya tourism, wale tulienda nao hadi mlimani kabisa. Oscar Safari pia tumefanya nao kazi yeah, kwa hiyo tumejitahidi tahidi kufanya
Portfolio imeshiba. Hongera sana.
yeah, kiasi fulani hivi. Hata ukiangalia logo ya kampuni yangu imekuwa inspired na SNS kwa sababu mimi naangalia sana SNS all the time, all the time.
Ah, okay. Ah, bana, safi sana.
Yeah.
Tunafurahi kusikia hivyo na kuona ukifika mbali sana kwa sababu una passion, uko determined na unajua unachokifanya.
Yeah, na pia sasa hivi nimeanzisha a small startup company ndogo nyingine ambayo ni kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wa chuo ambao wanatamani kujifunza graphics and designing na wanapenda kujikujua ujuzi ili watengeneze kipato. So kwa sasa tunapokea wanafunzi for free, tunawapokea ili kutesti platform yetu inafanyaje kazi. Yeah, so tunategemea mpaka mwezi wa 6 itakuwa vizuri.
I say mzee, all the best. Baada ya miaka 5 na kuona ukiwa mkurugenzi mmoja, utakuona una miaka mingapi? Utakuwa katika ile list ya under 30 ile.
Yeah, kwa sasa hivi nina miaka 25, ndo nimetimiza miaka 25 Januari 4 juzi.
Yeah, shukuru Mungu kwa hilo.
Kwa hiyo naamini kwenye zile list za nini under 30, under 30
Yeah.
Yeah.
na kuona mzee kwa jinsi ulivyo determine na unachokifanya.
Soon tu tutakutana huu mwaka lazima nije hapo SNS kwenye interview yoyote tu.
Karibu. Karibu sana mzee.
Yeah.
Karibu sana. Tunakutakia mafanikio zaidi.
Sawa sawa. Amina, amina. Ila nilijoin ili niulize kitu kimoja.
Okay.
Yeah, so kwenye SNS pia nilikuwa natoa idea kama itawezekana maybe kuhusiana na podcast, hizi podcast platform, hizi audio streaming platform, kama hizi Apple Music hizi, nanielewa nachokimaanisha.
Yeah.
Kuna zile content za SNS ambazo zinadumu kwa muda mrefu, yani sio zinadumu kwa muda mrefu, muda mrefu zaidi, sio za trending. Kwa mfano kama kwenye hizo content za Fuse kuna ile makala 360 ya zinadumu muda mrefu sana.
Makala.
So nikafikiria kwa nini SNS wasi wanaziweka kwenye, wasifungue podcast channel? Kuna Boomplay for podcast, kuna zipo nyingi nyingi, kwa nini wasiziweke huko? Nikasema leo nimeona live, ngoja nimuulize, maybe anaweza akafanya hivyo. Na hizi audio platform zina make, kuna muda mimi mwenyewe nakuaga tu hapa, sina hamu ya kutazama video wala nini, naingia Spotify nasikiliza podcast ya hivyo.
Yeah. Okay, so sababu kubwa kwa nini hatuna hizo content huko. Spotify kwa mfano, hakuna mechanism yoyote wanaweza wakatulipa sisi. Mpaka mara ya mwisho nimeangalia, hakuna mechanism yoyote ambayo tunaweza tuka monetize content kama ambavyo tunafanya YouTube.
Yeah.
Kwa hiyo tunaona kama vile kuweka kule tunapoteza tu, kwa sababu tumeshavuka kwenye ile stage ya kutaka watu watujue.
Sure.
This time tunataka content ambazo tunazifanya zitupe pesa. Unaona, kwa hiyo Audiomack niliwahi kuwa, walikuja hapa, wao hawamonetize kabisa podcast, yani wao ni muziki peke yake.
Sure.
Lakini niko na Mdundo by the way, so Mdundo naweka makala 360. Juzi wamenitumia nitoe hela yangu, alhamdulillah 200,000 kwa mfano wameniambia nimepata.
Yeah,
Kwa hiyo ukiona at least kuna unapata chochote, basi hiyo ndio platform ambayo tunaipenda, lakini tutaendelea kuexplore zaidi ili kama tukiona Spotify wanaweza wakamonetize na sisi tukapata kama wanaofanya wa nje na Audiomack wakimonetize pia, tungependa kuwa sehemu zote, Google Podcast kote huko, kwa sababu as long as ni source of income.
sure. Sure. Yeah.
Ukichukua huko 50 ukachukua 20 hapo ukikusanya, unajua kuna mabili tunalipia internet, umeme, pango, vitu vingi.
Internet.
Kwa hiyo tunapenda kuwa na source mbalimbali. Kwa hiyo I think kadri tunavyokwenda labda Afrika wataichukulia serious kidogo hizi platform na tunaweza tukawa tunaziweka pia.
Yeah. Yeah, pia niliona, nilikuwa nafuatilia, niliona kuna distributors platform ambao ni for podcast, for watu wa podcast, yani ambao wana podcast, wanaposti podcast tu. So wale ukiwacheki wanakuwa wana tayari wanao mention list ya watu wao ambao wana, yani platform ambazo wanaweza wakasambaza hiyo podcast yako. Wapo, ukiangalia tu podcast distributors utaona wata mention na platform ambazo wao wanazina. Kwa mfano Salama na naonaga pale hadi ana hadi Google Podcast, ana hadi zipo nyingi hizo hizo kina Spotify na kina nini. So sijajua kumbe ndio iko hivyo. Yeah.
But tuta explore zaidi. Hilo ni swali ambalo tumekuwa tukilipata mara nyingi sana. So nadhani mwaka huu pia kuna vitu vingi vipya tutavi explore, ikiwemo hiyo ya platform tofauti tofauti za sauti, sababu tuna content nyingi sana ambayo pia kama ambavyo umesema haifi, ni evergreen.
Yeah, hiyo ni yeah, mi ndio hilo swali langu tu lilikuwa ni mwachie mtu mwingine aweze kujoin.
Haya, asante sana mzee, nashukuru mno kwa input zako na ushauri wako.
Poa poa brother, asante brother nani, baadaye.
Pamoja sana.
Pamoja sana.
Poa poa.
Yeah. Bana, ina inspire sana kuona vijana wenye umri mdogo lakini wanafanya mambo makubwa, au sio?
Yeah. Fanya mambo makubwa.
Well, I think tulisema hiyo itakuwa ni ya mwisho, otherwise tutanogewa kuwa hapa kwa sababu tuna enjoy sana kuwa hapa.
Ya mwisho, yes. Yeah, na
Bana, asante sana kwa kuwa nasi kwenye Live na Sky. Tutakuwa tukifanya hivi mara kwa mara, na kama ambavyo umeona, ni platform pia unaweza ukaitumia kujitangaza, watu wakujue vyovyote. Yani unajua, nafurahi kuona tuna vijana ambao wanafanya mambo makubwa, na leo tumeongea na madereva wawili, tumeongea na mtangazaji, tumeongea na mtu wa content na marketing na mtu ana focus sana.
yeah. Mtangazaji, tumeongea na wewe, yeah, sure. Masuala ya marketing na masuala ya matangazo. Yes.
La mwisho mzee waambie.
Waendelee kuwa na sisi, ndio kitu ambacho kimehusu hapa, kwa sababu kilizungumzia maktaba ya habari za michezo, burudani na vyote ambavyo ni exclusive. Tunaumiza vichwa sana kupatia vitu ambavyo si petty, yani tunaenda deep ile Sarafina.
Tunaumiza kichwa. Yeah. Kwa hiyo endelea kutufuatilia hadi next time kwenye Live na Sky. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na Jacob. Ciao.
Ushindwa wewe tu kuifanya familia na wageni wako wafurahie misosi mitamu uliyoipika wewe mwenyewe. Pakua application ya Upawa kwenye Google Play ujifunze mapishi mbalimbali.